Nimepata taarifa saa 2 asubuhi, nimeambiwa mjomba wako amefariki, kadondoka Mnazi Mmoja hospitali. Mimi nikaja mpaka eneo la tukio, nikaulizia zaidi, nikapata taarifa kwamba alikuja usiku akanataka kuingia kazini kwake, akakorofishana na askari JKU ambao walikuwa kwa shift time hiyo, yani Lindo. Na inavyosemekana askari JKU wao ndo wahusika walompiga wakamfunga na mnazi. Lakini tupoenda kuangalia ndani tumeoneshwa, tumeweza kumtambua kwa sura, hatujaweza kumtambua kiwiliwili chake na majeraha aliyoyapata yani. Na tumepata taarifa na tumeenda kuthibitisha kama askari wahusika wa askari JKU ni wapo kituo cha polisi cha Malindi. Sababu haijaweza kusemekana, lakini wao tulivyokuja sisi kusikia kwa juu juu walisema marehemu walitaka kumpora mtu mkoba, wakati sisi ndugu yetu tunajua hana tabia hiyo, na yupo katika, ni mfanyakazi hapa hapa hospitali, yupo katika hii idara karibia mwaka 20 na hatujai kupata sifa yoyote mbaya kwake yeye, yani ni mfanyakazi wa hapa hospitali. Sisi huku tunasubiri ripoti zitakazokuja za polisi na za madaktari, wapi tumefikia tuweze kuchukua mwili wetu yani na kwenda kustiri. Tunaomba vyombo vya sheria vinavyovihusika vichukue hatua kutokana ndugu yetu si mhalifu, na hata kama mhalifu hakuna sheria inazungumza mhalifu auawe, na hususan ikakamatwa na vikosi vya SMZ ambao ni sehemu salama zaidi katika mikono ya raia, lakini wao ndo watendaji inavyosemekana.
Sisi tumepokea taarifa kuwa tumeambiwa kama kaanguka, na hali ya kuwa kumbe sio kweli, kumbe kapigwa na askari JKU. Wamemwambia kama kataka kuiba mkoba. Sawa, si tatizo kuiba, lakini sasa kuna sheria zake. Kwa nini askari wasifate sheria zake eh? Kama kuiba mwizi anatakiwa apelekwe wapi? Si kituoni? Sasa kwa nini wakajichukulia sheria mkononi? Na wao kama askari JKU wamepewa lindo alinde, kwa sababu kwa usalama nani? Kwa raia. Sasa wao kwa nini wakafanya hivyo? Kwa hiyo sisi tunataka haki itendeke, sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu msiba mzito aliotuachia, kwa sababu ametuachia ukiwa na hali ya kuwa na watoto wachanga kabisa, ni wachanga. Kwa hiyo hatujui hata tufanye nini hapa, msiba wa mara mbili, na kaacha marehemu kaacha watoto watatu na wote wadogo, na wote wadogo sana, maana hichi cha mwisho hata miezi miwili hakifiki. Tunataka uthibitisho wa daktari mkuu tujue kama kweli wamempiga, na daktari akithibitisha kama kweli wamempiga, basi sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu si wa kuachiwa uraiani na si wa kuachiwa huru. Sheria ifuate mkondo wake kama sheria.
Ni kweli uongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja umepokea taarifa ya kifo cha mfanyakazi wake ndugu Saidi Ali Shinain ambaye anasadikiwa kuuawa akiwa katika mikono ya askari wa JKU usiku wa kuamkia leo tarehe 4 mwezi wa 6, ambaye walimshikilia kwa ajili ya kumfikisha mbele ya jeshi la polisi kwa hatua stahiki kufuatia shutuma za kutenda kosa la wizi. Mwili wa marehemu kwa sasa upo katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo kama kimetokana na shambulio au kifo cha kawaida. Taarifa kamili za kifo chake itatolewa baada tu kupatikana kwa ripoti kamili ya chanzo cha kifo hicho kupitia mamlaka husika.